Basi nawasalimu watu wa Amalemba katika jina la Mwokozi. Mahali popote mlipo, hamjambo.
Mhm.
Natumai wale ambao wanasikia sauti hiyo wameweza kujibu hatujambo.
Nilikuwa nasema kama unaweza msaidia regulate sawa. Naifanyaje?
Ningesema mbarikiwe kwa ajili ya kutukubali kukuja katika kikao hiki na hata kuweza kutupea masikio ili sauti hii ipate kuweza kuwafikia.
Regulate like akimove kuna move na yeye unamsaidia. Hapo tu hii nini ya black. Okay. Wewe kiongozi.
Kwa hivyo ningewashukuru watu wa Amalemba nikisema mniruhusu kwa dakika chache nipate kuweza kuwanenea kuhusu mambo ya Biblia.
Sawa daktari.
Sitanena mambo mageni masikioni mwenu, sitanena mambo ambayo huenda haujayasikia, huenda umeyasikia yakinenwa, na ni hayo hayo tu ambayo ningependa tuweze kujikumbusha. Kwa hivyo jioni hii ya leo pendwa, ningependa kukuambia kwamba Mungu anakupenda sana, na ndiyo maana amekuweka ukiwa hai mpaka wakati huu wa jioni. Wakati huu wa jioni hakujakosea watu ambao wako hospitalini wakiwa wagonjwa mahututi. Wakati tunapoongea hivi, kuna mgonjwa wako ICU, maisha yake yako kwenye laini. Wakati tunapoongea hivi, kuna mwingine alikuwa hai jana, saizi ako katika chumba cha kuhifadhia maiti, maisha yake imefika mwisho. Wewe Mungu amekupenda, amekuhifadhi na amekuweka ukiwa hai hadi wakati huu kwa sababu yake binafsi. Na sababu kuu ambayo Mungu amekuweka hai ni kwamba upate kuweza kuisikia sauti hii, ipate kuweza kukufikia, angalau upate kuweza kugeuza maisha yako na kuweza kumwelekezea Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wakati Mwokozi alipokuja hapa duniani, mpendwa, kuna jambo moja ambalo alisema katika Marko 1, nisomee mstari wa 14 na 15. Tuone alikuja kufanya nini.
Marko 1 aya ya 14 15 imeandikwa, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
Imeandikwa ndiyo. Aha. Aha. Akisema nini? Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni na kuiamini Injili.
Tubuni na kuiamini Injili. Kwa hivyo na mimi mkaaji wa Amalemba ningependa kukuambia hivyo hivyo ya kwamba wakati umekaribia, wakati wa Mwokozi kurudi hapa duniani umekaribia. Jambo ambalo linakupasa wewe kuweza kufanya ni kutubu na kuweza kuiamini Injili. Katika hiyo Marko 16 mstari wa 15, Mwokozi anasema jambo lingine, anasema namna gani?
16:15 imeandikwa, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkawahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Imeandikwa. Aha. Ndiyo. Aha.
16, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aha. Kwa hivyo Mwokozi ametupea jukumu na ametupea kazi. Kazi ambayo nimepewa na mwingine amepewa ni kwamba twende ulimwenguni kote kwa kila kiumbe tukahubiri Injili. Yule atakayeamini Injili hiyo, yule atakayebatizwa kwa ajili ya kuamini Injili hiyo, mtu huyo ataokolewa. Lakini yule ambaye atakataa, bila shaka atapata hukumu. Kwa hivyo mpendwa unayenisikiza, Biblia ninayokusomea mchana huu wa leo ni sawa tu na ile ambayo iko kanisani kwenu, ni sawa tu na ile ambayo iko kwako nyumbani, ni sawa tu na ile ambayo uko nayo kwenye simu yako. Lakini jambo ni kwamba, je, Injili ambayo tumeiamini ni ya kweli ama si ya kweli? Hilo ndio swali ambalo tutabaki nalo. Maana mimi sio mhubiri wa kwanza umesikia, na sitakuwa wa mwisho. Hata kesho bado kanisani kwenu kuna mhubiri atasimama ahubiri. Lakini kuna onyo ambalo Mwokozi alipeana katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4. Mwokozi akapeana onyo akasema namna gani?
Mathayo 24 aya ya 4 imeandikwa, Yesu akajibu akawaambia,
Imeandikwa ati Mwokozi akajibu akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye.
angalieni mtu asiwadanganye.
Aya ya 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao
Ehe. Aha.
Kwa hivyo walikuwa wamepeana tahadhari mwanzo kabla atoke hapa duniani. Mwokozi akasema kutatokea wale watakaodanganya wengine. Hao ambao watadanganya wengine, mstari wa 24 anawaita namna gani?
Aya 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Anasema duniani kutatokea makristo wa uongo, yani kutatokea wakristo wa uongo.
na manabii wa uongo, samahani,
Usiende haraka msomaji. Amesema ya kwamba duniani kutatokea wakristo wa uongo. Mtazamaji unayenitazama na msikiaji unayenisikiza, hautawahi ona mtu amesimama na aseme ya kwamba yeye ni Mkristo wa uongo, na hautaiona mhubiri amesimama aseme yeye ni mhubiri wa uongo. Hakutawahi tokea. Lakini watu hawa kuna vile tutakavyowatambua na tutakavyowajua. Lakini tumepewa onyo ya kwamba kutatokea makristo wa uongo na kitu gani ingine mwalimu?
Na manabii wa uongo,
Ati kutatokea pia manabii wa uongo. Duniani saizi kumetokea manabii wengi wa uongo na kumetokea wakristo wengi wa uongo. Ndiyo maana saa zingine we jaribu kujiuliza, hata hapa Amalemba, hebu hesabu makanisa yenye yako kwa hii street moja tu peke yake, ni makanisa ngapi? Utapata ya kwamba kutoka pale kwa lami tukienda kufika pale kwa junction tutapita karibu makanisa 6, ukihesabu upande huu na upande huu, upande huu na upande huu.
Ndio,
Makanisa haya yote yanasema tunaenda mbinguni kwa Mungu. Kama kweli sote wanaenda mbinguni kwa Mungu, mbona hawapatani kwa mamoja? Mbona hawasikizani kwa mamoja? Hatuwezi tukawa sote tuko sawa. We cannot all be true. Kuna wale ambao ni wa kweli na kuna wale ambao ni wa uongo. Kuna wale walio katika njia kuelekea kwenye uzima na kuna wale ambao wako katika njia inayoelekea upotevuni. Malizia aya.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Ati hata hawa manabii wa uongo watakapokuja watatoa ishara kubwa na maajabu. Kwa hivyo Mwokozi anatuambia ishara sio dhihirisho ya kwamba mtu ni Mkristo wa ukweli. Hapana. Mtu akifanya maajabu usifikiria kwamba yeye ndio Mkristo ama pasta wa ukweli. Hapana. Siku hizi hata uganga umeingia kanisani. Mtu atafanya maajabu kwa kutumia nguvu za uganga na anakwambia ni Yesu tu, ni Yesu tu. Hebu jaribu kujiuliza, ni Yesu mgani huyo ambaye anaangusha watu chini?
Ni Mungu tu.
Ni Yesu mgani huyo ambaye anafanya watu wanakula nyasi? Ni Yesu mgani huyo anafanya watu wanavurutana chini, wanatambaa chini kama nyoka? Huyo sio Yesu wa Biblia.
Mchawi karata.
Amesema ya kwamba kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa. Mwisho,
Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
ehe, ati hawa manabii wa uongo na hawa makristo wa uongo watawapoteza hata walio wateule. Mpendwa unayenisikiza, ningependa kukuambia kwamba Mungu alikuumba akakuweka duniani ili upate uzima wa milele. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya Mungu kukuweka duniani. Na haikutosha hivyo, Mungu akamtuma mwanawe pekee. Ukisoma katika Yohana 3 mstari wa 16, Mwokozi alikuja hapa duniani ili wewe na mimi tupate kuweza kuokolewa, tupate uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu hakukuumba ili upate kuweza kuchomeka katika moto wa adhabu. Hapana. Mungu alikuumba upate uzima wa milele. Lakini kuna adui ambaye anaitwa Shetani. Shetani ndiye anayejaribu kukuvuta, anajaribu kuvuta watu ili wapate kuandamana pamoja naye katika moto wa jehanamu. Lakini mwanadamu uliumbiwa uzima wa milele. Hiyo ndiyo sababu. Lakini kwa nini tunakubali kupotea? Kwa nini tunakubali kuweza kudanganywa na tunapotea? Nisomee katika Hosea 4 mstari wa 6. Ni kwa sababu gani watu wanapotea? Ni kwa sababu gani makanisa yanajaa duniani? Ni kwa sababu gani imani imekuwa mingi katika dunia yote? Ni kwa nini mwalimu?
Hosea 4 aya ya 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Aha. Aha. Mungu anasema ya kwamba watu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Watu wa Mungu wanaangamia na watu wanadanganywa kwa sababu wamekosa maarifa. Watu wamekataa kusoma Biblia.
ambacho ndicho kitabu kitakatifu cha Mungu. Wameachia wachungaji wao wawasomee Biblia. Watu wameachia maaskofu wawasomee Biblia. Tuko nazo kwa nyumba lakini huwa hatusomi. Tuko nazo kwa simu lakini huwa hatusomi. Ndio maana Mungu anasema tunadanganywa kwa sababu tumekosa maarifa na tumekosa kuweza kuenenda kulingana na vile Mungu anavyotaka. Basi ikiwa hatutaki tudanganywe, tutafanya namna gani? Nisomee katika Isaia 34 mstari wa 16. Ikiwa hatutaki kudanganywa, ikiwa unataka kufaulu mtihani huu wa kuweza kuupata uzima wa milele, inafaa ufanye nini?
34 Isaya aya ya 16 imeandikwa, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Imeandikwa ya kwamba tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Endelea.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo,
Ati hapana atakayekosa kuwapo.
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Ehe. Kinywa cha Bwana kimeamuru na roho ya Bwana imewakusanya.
Amen.
Ati Bwana anasema ikiwa tutataka tukose kudanganywa, tutafute katika kitabu cha Bwana. Ikiwa tutataka tuweze kujua wahubiri wa uongo na manabii wa uongo, tutafute katika kitabu cha Bwana. Ikiwa tutataka kujua makristo wa uongo, tutafute katika kitabu cha Bwana. Na ikiwa tutataka kujua makanisa ya uongo, tutatafuta katika kitabu cha Bwana.
Kitabu cha Bwana.
Kwa hivyo mpendwa, ningekukaribisha uungane pamoja nami tutafute katika kitabu cha Bwana ili tujue hawa waongo ni kina nani. Maana leo ninawaweka wazi. Mwalimu, leo tunawaweka wazi wale waongo wapate kuweza kujulikana katika kijiji hiki cha Amalemba.
Ndio mwalimu, waweke wazi. Amen.
Ukitoka hapa jioni utatoka ukijua kumbe hawa ni waongo. Na ukiwa na swali, tafadhali maiki iko pale, unakaribia, unapewa maiki, unauliza swali lako ili upate kuweza kujibiwa kulingana na vile Biblia inavyofunza.
Ndio hadharani. Ndio
Mbele yetu kuna kitambaa ambacho kimewekwa. Labda wengine wameona kitambaa kimewekwa wakashangaa, ni mambo gani watu hawa wameweka? Watu hawa wanataka kutuambia nini? Mambo haya yako katika Biblia. Hebu nisomee katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6. Kuna jambo limeandikwa pale. Ufunuo 14 mstari wa 6.
Ufunuo wa Yohana 14 aya ya 6 imeandikwa, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
14 mstari wa 6. Ehe. Ndio. Ndio. Aha. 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 Haya, ruka 9.
Aya ya 9, na mwingine malaika watatu
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
mtu awaye yote asimsujudu huyo mnyama na sanamu yake.
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Ndio. Ndio. Aha. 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 Hapo tumepewa onyo. Kuna onyo ambayo inatolewa na malaika watatu kipindi hiki. Onyo hilo ni kwamba mtu yeyote atakayemsujudu mnyama na atakayesujudu sanamu yake. Hapa unapoangalia katika picha hizi, kuna picha ambazo zimechorwa na zikawekwa pale. Huenda unajiuliza hawa watu wamefanya mambo gani haya? Tuone, je, mambo haya yametajwa katika Biblia? Nisomee tuone kama yametajwa katika Hosea 12 mstari wa 10, anasema namna gani? Hosea 12 mstari wa 10, kuna jambo limenenwa.
Hosea ni 12 aya ni ya 10 imeandikwa, tena nimenena na hao manabii,
Aha, imeandikwa ati Mungu anasema amenena na manabii,
nami nimewaongeza maono,
na Mungu ameongeza mawazo katika manabii.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Mungu katika kunena na manabii huwa anatumia Kwa hivyo unapoona picha zilizoko hapa mbele, ni Mungu amenena na manabii kwa kutumia mifano. Sio Mungu tu, hata Yesu akiwa hapa duniani alikuwa ananena kwa mifano.
Haleluya.
Nisomee katika Mathayo 13 mstari wa 34. Tuone kama Yesu alitumia mifano ama hakutumia.
13 aya ya 30 Mathayo 34.
Inasema 34. Ndio.
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Aha. Aliwaambia makutano kwa mifano.
wala pasipo mifano hakuwaambia neno.
Ehe. Hakuwaambia neno pasipokuwa na mifano.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu pia alikuwa anaongea akitumia mifano. Na ni kwa nini tumechora? Tumetoa wapi ruhusa ya kuchora mambo haya? Habakuku 2 mstari wa 2. Neno linasema namna gani?
Ni katika
Habakuki 2 mstari wa 2. Leo utasikia maandiko, labda vitabu ambavyo haujaisomewa kanisani kwenu. Kuna mwingine hajaijua katika Biblia kuna kitabu kinaitwa Habakuki. Kuna kitabu kinaitwa hivyo, na ndio tunasoma tujue mambo haya ama ruhusa ya kuchora mambo haya yametoka wapi.
Habakuki ni 2 aya ya 20.
Mstari wa 2
Aya ya pili imeandikwa, Bwana akanijibu akasema,
imeandikwa, Bwana akajibu akasema, iandike jozi,
iandike jozi, ukaifanye iwe wazi sana sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye aisome kama maji. Kwa hivyo pia sisi tumeambiwa na Mungu kama vile Habakuki alivyoambiwa ya kwamba iandike jozi ili ipate kuweza kuwa wazi, kama jinsi hapa imeandikwa ipate kuweza kuwa wazi, ndiposa yeye atakayeona aone iko wazi kama maji, na yeye atakayesoma asome ikiwa wazi kama maji.
Ndio.
Singependa kuenda mengi, twende mara moja kwa moja mpaka kitabu cha Danieli. Nisomee katika Danieli 7, anza mstari wa kwanza ili tupate kuweza kuandamana na nimtoe kiu yeye ambaye ananitazama, asije akashangaa kwa nini asiingie katika maandiko haya. Anza tuone mwalimu.
Ni katika Danieli 7 kuanzia 1 imeandikwa, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Imeandikwa, katika mwaka wa kwanza, ndiyo huyo ni mfalme wa Babeli anaitwa Belshaza.
Danieli aliona ndoto
Danieli akaota ndoto,
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
ndiyo kabisa.
Basi akaiandika ndoto,
Danieli akaandika ndoto hiyo,
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
ndiyo.
Danieli akanena akisema,
Haya, tuanze kusikia Danieli aliota nini katika ndoto.
naliona katika maono yangu wakati wa usiku.
Aliona katika maono wakati wa usiku. Mtazamaji unayenisikiza, sisi wote usiku huwa tunaota ndoto. Labda usiku wa jana ulikuwa na ndoto ya kutisha, labda usiku mwingine ukaona jirani yako amefanya hivi na hivi, lakini hizo ndoto huwa hazikui na sababu, maana ni ndoto za ugali, za kukula na kushiba. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 5 utasikia kwamba kuna ndoto za kushiba. Umekula umeshiba, unaenda unaota, oh, nimefanya hivi na hivi. Lakini kulikuwa na nabii mmoja katika nchi ya Babeli. Huyu nabii alikuwa Mwisraeli. Danieli aliota ndoto, na wakati alipoota ndoto, ndoto hiyo Danieli akaiandika chini. Msomaji, endelea.
Ndio, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Wakati wa usiku Danieli aliona,
na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
akaona pepo nne za mbinguni zikizunguka juu ya bahari kwa nguvu kubwa sana.
Aya ya 3, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Danieli akawaona wanyama wakubwa wanne wakitoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Kwa hivyo mtazamaji, hawa wanyama unaoona hapa ni ndoto ambayo Danieli aliona. Katika Danieli 7 mstari wa kwanza ukiendelea mpaka wa 8 utaona ndoto hii imetajwa pale. Mwalimu, endelea.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Ati mnyama wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
na katika mgongo wake alikuwa na mabawa kama ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya,
Akatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
akainuliwa katika nchi,
Akainuliwa katika nchi,
Akasimamishwa juu ya miguu miwili
Akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu,
kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
akapewa moyo wa kibinadamu. Wa pili,
Na tazama, mnyama mwingine wa pili
mnyama mwingine wa pili.
kama dubu.
Huyu mnyama anakaa dubu. Najua dubu, wengi wetu hatujaiona dubu. Labda uliona dubu katika TV ama katika sinema, lakini dubu ni mnyama ambaye ni wa kutisha pia, na dubu hapatikani huku kwetu Kenya.
Sinema, ndiyo mwalimu,
Kuna nchi zile za baridi baridi ambayo dubu huwa anapatikana.
kama Poland.
Danieli akiwa katika maono ya usiku aliona mnyama ambaye anakaa kama dubu. Hiyo iko katika Danieli 7 mstari wa 4. Najua kanisani huwa hatusomi mstari wa 5. Endelea mwalimu.
Naye aliinuliwa upande mmoja,
Dubu huyu unapomwangalia ameinuliwa upande mmoja.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake,
Katika mdomo wake ana mifupa mitatu ya mbavu.
katika meno yake.
Aha.
Wakamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele.
Aha. Kwa hivyo huyu mnyama wa pili ako na mbavu tatu katika mdomo wake na akaambiwa inuka ule nyama tele. Soma mstari wa 6.
Aya ya 6.
Aha.
Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Ehe. Oh, Danieli akifikiria wameisha, akaona kuna mnyama mwingine kama chui.
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne
Aya, huyu chui katika mgongo wake ako na mabawa manne.
kama ya ndege,
Kumbuka simba tuliambiwa kuna mabawa mawili kama tai, lakini chui tumeambiwa kuna mabawa manne kama ndege.
kama ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Alikuwa na vichwa vinne, ukiangalia ni vichwa vinne.
akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka.
Baadaye, aya ya 7, ndiyo mwalimu,
Fika hapo kwanza. Mtazamaji unayetazama hapa na wewe unayenisikiza, hata wewe katika ndoto ukuje uone mnyama ambaye anakuonekania ako na vichwa vinne, ukuje uone mnyama ako na mabawa manne kwa mgongo yake, na huyo mnyama anakaa kama chui.
shetani pepo, ndiyo, ndiyo,
Ukiamuka hapo mtu akikuuliza utakuwa unasema niliona shetani.
niliona mashetani,
Mashetani yalinitokea usiku.
ndiyo,
Na kwa vile tumedanganywa na wahubiri wetu, utakimbia kwa mhubiri ili apate kuweza kukuombea ati mashetani yamekusumbua usiku.
ndiyo, mapepo,
Danieli aliona hivyo wakati wa usiku.
ndiyo.
Soma mstari wa 7 tuone mnyama mwingine.
Aya ya 7, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama,
Usiku tena Danieli anaona mnyama wa nne.
mnyama wa nne mwenye kutisha,
Huyu mnyama anatisha sana.
mwenye nguvu,
Huyu mnyama ako na nguvu sana, ako na uwezo mwingi,
mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
ako na meno ya chuma makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Mnyama huyu anakula na kuvunja vipande vipande,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
na mabaki. Ako na kiburi sana. Hata wewe kwako nyumbani ukipea watoto chakula wakule, alafu wanaanza kukanyaga mabaki miguuni, utaona hawa watoto wako na kiburi.
Ile bucheni.
Hivyo ndivyo huyu mnyama alivyo. Amekula, amemaliza, mabaki anaanza kuyakanyaga miguuni pake. Ako na hasira kubwa na ako na tamaa sana, hataki kuona mwingine amekula kile chenye amebakisha, anachafua. Akikunywa anachafua maji, ndiposa atakayemfuata nyuma asije akakunywa maji safi kama yeye. Neno likasema namna gani?
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa
Huyu mnyama kati ya wanyama ambao Mungu ameumba duniani, hakuna mnyama ambaye alifananishwa na mnyama wa nne. Mnyama ambaye umbo lake liko tofauti sana na wanyama wengine.
na wale wa kwanza.
Endelea.
Naye alikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Ndio. Alikuwa na pembe 10. Ukiangalia katika vichwa vyake, jinsi mchoraji amechora, katika kichwa chake kuna pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Akaziangalia sana pembe zake,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe nyingine ikazuka kati yao, naye ilikuwa ndogo mbele yake,
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa
pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Aha. Katika pembe hii kulikuwa na macho kama ya mwanadamu,
Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makubwa. Fika hapo msomaji.
Ndiyo mwalimu.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo tumejifunza jioni hii ya leo, na ningependa wewe mtazamaji upate kuweza kuyaelewa. Mambo haya yamefunuliwa katika Biblia yako takatifu, lakini hautasomewa kwenu kanisani. Nitakwambia ni kwa sababu gani. Mambo haya hautayasikia pengine popote isipokuwa katika kanisa la Mungu la siku ya saba ama siku ya Sabato. Hebu tuone, maana mambo haya yote tumenenewa hivi, tutaelewaje mambo haya? Hawa wanyama tunaowaona hapa, haya maji tunayoambiwa hapa, na haya mambo mengine yote ambayo tumeambiwa hapa, tutayajua namna gani? Katika kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 19 na 20 kuna neno ambalo Mtume Petro anatushauri nalo kupata kuweza kuyaelewa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Anasema namna gani?
Petro wa pili 1:19 na 20 imeandikwa, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza,
Ndiyo, ndiyo, aha, ndiyo, aha, ndiyo. Ati mukijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika Biblia
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani.
inayoweza kutafsiriwa kama vile wewe mwenyewe unavyopenda. Kwa hivyo mambo haya hatutatafsiri vile unavyopenda. Labda mwingine ataanza kusema nilisikia wakisema kuna wanyama watakuja. Ukienda ulize mchungaji wako atakwambia labda hawa ni wanyama watakuja kula watu siku ya mwisho. Kuna mwingine aliyeisema hivyo, siku ya mwisho kutakuja simba ako na mabawa kama ya tai, atakuwa anakula watenda dhambi. Huyo ni muongo.
Anaruka.
Ati siku ya mwisho kutakuja chui wa vichwa vinne, sijui.
Atakuwa anakula.
Hiyo ni uongo.
Ndio.
Neno limesema unabii hauwezi ukatafsiri jinsi unavyopenda. Kwa hivyo tuone Biblia imetafsiri namna gani mambo haya. Nisomee katika kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 32. Tuone upepo katika maandiko inamaanisha nini. Wakati Danieli anaposema upepo ulivuma juu ya bahari, anamaanisha nini?
Yeremia 25
Mstari wa 32, enda na mimi kwa haraka.
aya 32 imeandikwa.
Imeandikwa.
25:32 imeandikwa hivi.
Aha.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
tazama uovu utatokea taifa hata taifa,
uovu kutoka taifa hata taifa,
na tufani kuu itainuliwa toka
na upepo. Tufani ni upepo mkubwa utakaotoka upande mmoja hadi upande mwingine,
pande za miisho wa dunia.
kutoka mwisho wa dunia hadi mwisho wa dunia.
Ndiyo 33.
Aha.
Na waliouawa na Bwana siku ile
Na waliouawa na Bwana siku hiyo.
watakuwepo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa.
Ehe. Hata fika tu hapo. Kwa hivyo tumesikia ya kwamba neno limetuambia kwamba Bwana anasema tufani itatoka upande mmoja ama upepo utatoka upande mmoja hadi upande wa pili, na wale watakaokuwa wameuawa watakuwa wengi.
Ndiyo Bwana.
Kwa hivyo kulingana na Biblia, wakati inaposema ya kwamba kulitokea upepo ikivuma juu ya bahari, upepo inamaanisha vita, ya kwamba kulitokea vita juu ya bahari, na bahari inamaanisha nini? Ufunuo 17 mstari wa 15, nisomee.
17 aya 15 Ufunuo wa Yohana.
Aha.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Akasema nini? Yale maji uliyoyaona
hapo aketipo huyo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
ndiyo ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ndio
Kwa hivyo wakati Biblia ama unabii unaposema maji, huwa haimaanishi maji ya kukunywa ama maji ya mtoni ama maji ya kuoga.
ya kuoga.
Biblia imetuambia maji katika unabii inamaanisha jamaa, inamaanisha lugha, inamaanisha mataifa. Kwa hivyo hata hapa nyinyi wote ambao mumekaa hapa ni maji tupu.
Ninaona kuna maji ingine huko inakata mboga, maji ingine huko inauza nini, maji ingine huko inanisikiza.
Maji ingine inatembea.
Nyinyi wote kulingana na unabii wa Biblia ni maji.
Ndio mwalimu, ni maji.
Hata mimi ninaowanenea, Biblia inaponiona kulingana na unabii, mimi ni maji.
Ndio,
Kwa hivyo wakati inaposema upepo ukavuma juu ya bahari, inamaanisha vita vilitokea katika jamaa, vita vilitokea katika watu, vita vilitokea katika lugha za wanadamu. Yaani wanadamu walipigana sana.
ndio.
Danieli nabii aliona wanadamu wakipigana sana. Wakati walipopigana, wanyama wanne walitoka katika watu. Hawa wanyama wanamaanisha nini? Mstari wa 17 Danieli 7.
Danieli ni 7 aya 17.
Aha.
Wanyama hao wakubwa
Wanyama hao wakubwa walio wanne, ati wanyama ni wafalme.
walio wanne ni wafalme wanne
Kwa hivyo wakati
watakaotokea duniani,
watakaotokea duniani. Kwa hivyo wakati Biblia inaposema wanyama wakatokea majini, ni kumaanisha wafalme walitokea katika watu ama walitokea hapa duniani.
sio duniani, kwa watu. Ndio,
Kwa hivyo mpendwa unayenisikiza, unabii huu umefunuliwa kwetu, na tumefunuliwa unabii huu na Biblia ya kwamba watu walipigana, wanadamu walimenyana. Wakati walipopigana, kuliamuka wafalme ambao walianza kutawala. Kukaamuka mfalme wa kwanza ambaye alikuwa anakaa kama simba, baadaye kukaamuka mfalme wa pili ambaye alikuwa anakaa kama dubu, kukaamuka mfalme wa tatu ambaye alikuwa na vichwa vinne na mabawa manne. Kisha kukatokea mfalme mwingine wa kutisha, mfalme ambaye alikanyaga dunia, mfalme ambaye alivujavuja dunia, na mfalme ambaye alipondaponda dunia na hakuihurumia hata kidogo.
ndio.
Mpendwa unayenisikiza, ningependa uweze kurejelea katika historia ambayo labda ulifunzwa shuleni ama mtoto wako alifunzwa shuleni. Utaelewa ya kwamba katika historia dunia hii kumetawaliwa na baadhi ya wafalme ambao ni wenye nguvu zaidi. Mfalme wa kwanza ambaye alitawala dunia kulingana na unabii wa Danieli ni mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza. Sisi wote tunamfahamu sana. Nebukadneza ni mfalme ambaye alifukuzwa akaenda akakula nyasi kwa muda wa miaka 7. Wengine husema Nebukadneza ndiye alifunza watu kukula miraa, maana alikaa huko msituni akikula nyasi na akikunywa umande wa maji mpaka miaka 7 ilipoisha, ndio Nebukadneza akarudishwa katika ufalme wake.
Ala, ndio.
Kwa hivyo huyo akawa mfalme wa kwanza kutawala duniani. Baada ya Nebukadneza kulikuja mfalme wa pili ambao walikuwa wanaitwa Wamedi na Wapasha. Wamedi na Wapasha hawa ndio wafalme ambao sheria yao haikukuwa inabadilika. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 6 utaona sheria yao ilikuwa namna gani. Wakipitisha sheria, hata mfalme hana ruhusa kubadilisha hiyo sheria. Pia ukisoma katika kitabu cha Esther utaona kuna wakati pia walipitisha sheria wakasema ya kwamba Wayahudi wauawe katika nchi yao yote. Hiyo ni wakati wa ufalme wa pili wa Wamedi pamoja na Waajemi ama Wapasha. Kisha baadaye, baada ya vita mingi kutokea duniani, kulizuka mfalme wa tatu ambaye historia inamtambua sana. Alikuwa anaitwa Alexander the Great.
The Great.
Huyu Alexander the Great ndiye aliyetawala dunia yote akiwa mdogo zaidi. Wengine wanafikiria hapa Kenya ndio tumetoa rais ambaye ni mdogo, ama Marekani Obama alianza kutawala akiwa mdogo. Alexander the Great alianza kutawala akiwa mdogo sana, na akifika miaka 32 akakufa na ufalme wake ukasambaratika hivyo, ukagawanywa kwa vichwa vinne kama vile nabii Danieli alivyoonyeshwa. Vichwa hivi ni wale majenerali waliokuja kuchukua uongozi. Baada ya ufalme wa Alexander the Great kulikuja ufalme wa nne, na ufalme huu wa nne bado unatawala mpaka sasa, na ufalme huu unaitwa ufalme wa Kirumi ama Roman Empire.
Hata wale nilikwendako tu kuona vile wanachezanga wananikataa.
Na hapo ndio ningependa tuweze kuangalia zaidi, maana mambo yote yalianza kuharibikia katika mfalme huyu wa nne ambaye ni ufalme wa Warumi.
Wale nikuangalia
Kwa hiyo msomaji, ningependa uturudishe mstari wa 7 Danieli 7.
Ndio mwalimu. Danieli 7 na aya ya 7 imeandikwa, Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Imeandikwa Katika jozi ya usiku, aha, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, alikuwa na meno ya chuma sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Mnyama huyu anakula na kuvunja vipande vipande,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na mabaki yanayobaki anayakanyaga kwa miguu yake.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Ndio. Kwa hivyo mnyama huyu wa nne ama ufalme wa nne ni ufalme ambao umekuja kugawanya dunia. Ni ufalme ambao umekuja kukanyaga dunia na kuigawa vipande vipande. Na hata saizi unapoangalia dunia, hatuko kwa umoja. Kuna dunia ambayo iko na nguvu, kuna mataifa kama Kenya ambayo yanasemekana ni middle class, kuna mataifa mengine ambayo yako chini kuliko taifa la Kenya.
Third world.
Kwa hivyo dunia imegawanywa vipande vipande na mfalme huyu wa nne. Mstari wa 23 akasema namna gani?
Danieli 7:23 imeandikwa, akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Aha. Akanena hivi, huyu mnyama wa nne
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
utakaokuwa mbali na falme zile zote, na utakula dunia yote
Ndio utaikula dunia yote na kuikanyaga
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
na kuivunja vipande vipande.
Ndio,
Mpendwa, ningependa kukuambia hivi, sio dunia ya kiuchumi imevunjwa upande upande tu, lakini hata dunia ya kimungu ama dunia ya kuamini injili ya kweli. Maana katika ufalme huu wa nne ndio kumetokea maajabu ya kugawanya dini katika vipande vipande.
ndio,
Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akiwa na umoja wa dini, ambao mwanadamu alikuwa anamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini ufalme wa nne ukakuja ukavunja vunja vipande vipande. Sasa ikawa mimi naenda huku, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku, lakini tunaambiana tutakutana mbinguni. Sasa nikwambie, ikiwa tumekosa kusikizana hapa duniani, ukienda mbinguni, ikiwa utaenda huko ndio mnaenda kusikizana kweli, itakuwa ngumu sana. Vita zitakazokuwa huko zitakuwa za maajabu ambazo hata Mungu mwenyewe atashangaa.
ndio.
Lakini tunaambiwa hivi ya kwamba huyu mnyama alivunja vunja dunia na kuivunja vipande vipande. Lakini kuna habari za pembe moja ambayo imenenwa katika mstari wa 8. Bali ningependa tuisome mstari wa 24. Hii pembe ni nini?
Danieli ni 7:24.
Aha.
Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Aha. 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 Fika kwanza hapo ya kwamba kutazuka mfalme mwingine katika ufalme huu wa Kirumi.
Ndio
Ufalme huu wa Kirumi ndio ufalme ambayo Mwokozi alizaliwa ukitawala dunia. Wakati Mwokozi alipozaliwa, enda katika Mathayo 2, nisomee mstari wa kwanza tuone Mwokozi akizaliwa ni nani walikuwa wanatawala dunia.
ni Mathayo 2 aya ya 1 imeandikwa,
Aha. Imeandikwa.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Mwokozi alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi.
za imani za mfalme Herode.
Zamani za mfalme Herode. Hawa Herode ama huyu Herode alikuwa anatawala katika ufalme wa Kirumi.
Tazama,
Kwa hivyo Mwokozi wetu akizaliwa hapa duniani amezaliwa Warumi wakitawala dunia.
ndio
Na hata mpaka saa hizi mnafikiria kwamba tunatawaliwa na serikali ya Kenya, ya kwamba rais wetu ndiye ako na mamlaka?
Ruto ndio kusema.
Hakuna. Bado tuko katika ufalme wa Kirumi. Pia naye ananyenyekea chini ya ufalme wa Kirumi, na asiponyenyekea hawezi akakalia hicho kiti. Lazima aende apige magoti pale, ajirudishe chini, ndiposa afanyiwe jinsi anavyotaka. Na ni nchi zote zinakaa hivyo, tunatawaliwa na wafalme wale wakubwa. Nchi zile kubwa bado ndio zinasema jinsi tutakavyofanya. Unaona mjadala unaoendelea Kenya kuhusu GMO. Wale wazungu, wale watawala wetu wa kule juu wamesema lazima hii kitu ipite. Lazima Wakenya wakule GMO. Hata sisi tukipiga hapa Makelele tufanye nini na nini, wale washapitisha huko, na kwa vile ndio wanaotutawala hatuna lolote tutafanya, lazima tutaingia tu laini.
Lazima mkule. Ndio.
Tulikuwa na rais alikuwa anaitwa Rais Moi. Rais Moi alisema multiparty haitawezekana Kenya, haitawezekana Kenya. Lakini wakati wale wakubwa walisema ya kwamba lazima demokrasia ifanyike, ilifanyika ama haikufanyika?
Ilifanyika.
Ilifanyika, kwa sababu wao ndio watawala wetu duniani.
Ndio.
Hata tukifikiria tuko taifa huru, bado tumeshikwa na utawala wa Kirumi, bado tuko chini ya himaya yao. Na ndio maana Biblia ikasema huyu wanne atakuwa mfalme atakayeivunja dunia na kuigawanya vipande vipande.
Ya church sinanga mwenye walitoa. Anthony.
Hayo yamenenwa katika Biblia, na ni Biblia yako ambayo uko nayo nyumbani,
Sasa tutacharge kanisani.
Yenye tunasoma.
lakini kwa sababu ya kukosa kusoma huwa unafikiria kwamba hayajanenwa katika Biblia. Ningependa tufikie hapo mstari wa 24 kisha turuke hapa ili nipate kuweza kuunganisha. Nenda nisomee katika Ufunuo 17, maana mambo hayo yanalingana, niyaunganishe pamoja. 17 anzia mstari wa kwanza.
Ufunuo wa Yohana ni 17 kuanzia kwenye imeandikwa.
Imeandikwa.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Sasa ni Yohana ananenewa haya. Endelea.
mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Aha. Akisema nini? Njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
aketie juu ya maji mengi, ambao wafalme wa nchi
aketie juu ya maji mengi, ambao wafalme wa nchi.
wamezini naye.
Kwa hivyo kuna kahaba ambaye anaketi juu ya maji mengi. Maji tulisema ni watu.
Ni watu
Kwa hivyo kuna kahaba ambaye anaketi juu ya watu na wafalme wa dunia wamezini naye, wanakimbianga huko ili wapate kuweza kupata kitu kutoka kwake. Endelea.
nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Aha. Aha, huyu mwanamke ni msherati sana. Endelea.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ehe. Aha. Ati akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Mnyama ameketi.
Endelea.
Continue.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Yes, up. Right.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ehe. Ehe.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Yes, up. Yes, up.
Amevikwa nguo ya rangi ya zambarau jinsi alivyochorwa hapa, na nyekundu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
Haya, amevaa dhahabu jinsi unavyomuona.
na kito cha thamani na lulu.
Ehe. Na lulu.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Ako na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kimejaa machukizo na machafu ya usherati wake, na katika kipaji cha uso wake
kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
alikuwa na jina limeandikwa, jina la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo Yohana katika Ufunuo wa Yohana pia naye anaonyeshwa mambo mengine ya ajabu.
Very good.
Yohana anaona ya kwamba kuna mwanamke ambaye ameketi juu ya mnyama, mnyama ambaye ni mwekundu, na huyu mwanamke ameketi katika maji mengi, jinsi ambavyo tumeona.
Amen.
Huyu mwanamke amejivika mavazi ya dhahabu, mwanamke amejivika nguo za zambarau na nyekundu, na juu ya kipaji cha uso wake ameandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na machukizo ya nchi.
Amen.
Ningependa tuone mwanamke katika Biblia anasimamia nini katika Waefeso 5 mstari wa 22 na 23.
Amina.
Neno linasemaje mwalimu?
Waefeso 5 aya 22 na 23.
Na 2 23. Aha.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Enyi wake. Aha. Ndio.
Kama kumtii Bwana wetu.
Aha.
Kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Aha. Ati mume ni kichwa cha mke kama Kristo ni kichwa cha kanisa.
Very good. Very good.
Kanisa.
Kwa hivyo mume anafananishwa na Kristo na mke anafananishwa na kanisa.
Kanisa.
Ndiposa tujue ni hivyo katika Ufunuo 19 mstari wa 7 na 8. Je, tumeambiwa hivyo ama sio hivyo?
Amen. Asante. Very good.
Ufunuo 19 aya 7 na 8, na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Mstari wa 7 na 8. Aha. Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake. Harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Kwa hivyo tunaonyeshwa ya kwamba mwana kondoo ambaye ndiyo Mwokozi ako na harusi, na harusi ya Mwokozi inafanywa kati yake na mke wake ambaye ni kanisa. Kwa hivyo wakati Ufunuo anaposema kuna mwanamke alionekana amekaa juu ya mnyama, mwanamke ni kanisa kulingana na Ufunuo na kulingana na maandiko. Na mnyama tuliona kulingana na Danieli 7 mstari wa 17 ya kwamba mnyama ni wafalme.
Ni ufalme.
Kwa hivyo kuna mnyama ambaye amebeba kanisa, kuna mfalme ambaye amebeba kanisa.
Yes, sir. Very good. Yes, sir.
Je, ufalme huu tumesema ni ufalme wa Kirumi?
Yes, sir.
Ni sisi tumesema tu ama pia Biblia inathibitisha?
Ndio.
Hebu chukua hapo Biblia ya Kiafrika unisome maelezo hayo ambayo yako katika Ufunuo 19, Ufunuo 20:17 mstari wa 5.
Yes, sir.
Kuna maelezo yamepeanwa hapo kando. Maelezo hayo yanasema namna gani?
Very good.
Ufunuo
That is yes, sir.
Ufunuo 17
mstari wa kwanza hadi 5, maelezo yaliyoko hapo kando.
Yes, sir.
aya ya kwanza
Kuna maelezo hapa kando hapo.
Yes, sir.
hadi ya 5 inasema
Open it.
Maelezo yanasemaje?
Yes, you are right.
ni aya ya kwanza hadi
Very good.
Aha.
18. Kuanguka kwa Babuloni
Aha.
Yes.
kumetangazwa,
Aha.
Yes, sir.
ambayo ni Ufunuo 14 mstari wa 8, na kuelezwa kwa kifupi katika Ufunuo 16 aya ya 19.
Aha. Aha. Ndio.
Hii ilikuwa kwa ufupi mno.
Hey.
Kwa hiyo sura ya 17 inachora picha bayana ya kahaba Babuloni aliyeketi juu ya mnyama Roma, mji
Aha. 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 Hey, kahaba Babuloni aliyeketi juu ya mnyama.
Hey!
Roma,
Roma ndio mnyama.
Mwache!
mji wenye utajiri na wenye ibada ya kwa sanamu,
Hey, wenye ibada ya sanamu
Hey, amen.
ndio huyo kahaba mkubwa.
ndio huyo kahaba mkuu.
Very good.
Kwa hivyo fika tu hapo mwalimu, hata Biblia yenyewe imethibitisha ya kwamba huyo mnyama ambaye tunaongea kumuhusu ni Roma.
Hata
Huyu ni Biblia ya Kiafrika ambayo imetafsiriwa na Kanisa Katoliki, imesema ya kwamba huyu mnyama ni Roma, na tumeambiwa mwanamke ni kanisa. Hivyo ndivyo tumeambiwa. Nataka tuweze kumchunguza tuone kama tutajua huyu mwanamke ni nani, maana tukishajua huyu mwanamke ni nani, basi tutaweza kujua huyu pembe ndogo ambaye ametajwa katika Danieli 7 mstari wa 24 na 25, tutaweza kumjua ni nani.
Very good.
Tutamjua namna gani? Tutamjua kutokana na sifa ambazo amepewa. Mwalimu, turudi katika Danieli 7 mstari wa 24.
ndio mwalimu. Danieli 7 aya 24.
Tunamtafuta sasa kwa sifa zake.
Na habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo atatokea wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hayo, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, nao atawashusha wafalme wa kwanza watatu.
Ndio watatokea wafalme 10. Ndio atakuwa mbali na hawa wa kwanza. Endelea.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Haya, fika hapo kwanza. Kwa hiyo mstari wa 25, Danieli 7:25, tumeambiwa sifa ya kwanza ya kuweza kujua mnyama huyu, ama sifa ya kwanza ya kuweza kujua kahaba huyu, ya kwamba atanena maneno kinyume cha nani?
Ndio chake aliye juu,
Atanena maneno kinyume chake aliye wapi?
aliye juu mbinguni.
Aliye juu mbinguni.
Ndio,
Kwa hivyo ikiwa mtu atanena maneno kinyume cha Mungu, huyo ndio kahaba mkuu.
Yes, sir. Hey.
ndio,
Ikiwa mtu atanena kinyume cha Mungu, huyo ndio huyo pembe ndogo ambayo tumenenewa katika maandiko.
ndio,
Mwalimu, ningependa tuweze kuona, je, amenena namna gani?
Amen. Asante. Hey. Yes, sir.
Kuna maneno ambayo ananena ambayo ni kinyume na vile Mungu anavyoelezea, ama ananena kulingana na vile Mungu anavyosema.
Very good. Hey. Alivyo alivyo.
ndio.
Tutolee hapo chini, kitabu kinaitwa Katekisimu.
Thanks.
Katekisimu ya Kanisa Katoliki hiyo hapo, aya ya 50.
Aha. Toa kwanza katekisimu ya Kiswahili ndiposa tuingie hapo.
Katekisimu ya Kiswahili au katekisimu yetu kulingana na Wakatoliki yao,
Kwa hivyo kitabu hicho kinaitwa Katekisimu Yetu na ni katekisimu ya Kanisa Katoliki.
katekisimu yao ndio
Ningependa tuone wanasema namna gani. Enda katika ukurasa wa 38.
Ukurasa wa 38, nisomee pointi ya imani namba 176.
Katekisimu yetu yani ya Wakatoliki, aya page 38, somo la 176.
Page 38. Hii ni imani 176 ya Kanisa Katoliki.
Uwezo wa kuondolea dhambi umepewa nani?
Swali linaulizwa, ni kina nani wamepewa uwezo wa kusamehe watu dhambi? Jibu inajibu namna gani?
Jibu.
Ehe.
Oh Mungu wangu. Uwezo wa kuondolea dhambi umepewa maaskofu na mapadre. Ai.
Uwezo wa kusamehe watu dhambi wamepewa maaskofu na nani?
Na mapadre.
Ni nani anasema hivyo?
Ni katekisimu ya Murumi.
Katekizimu ya Kanisa Katoliki inasema ya kwamba uwezo wa kusamehe dhambi wamepewa nani?
Ndio. Mapadre na maaskofu.
Mapadri na maaskofu.
Ndio.
Je, jambo hilo linathibitishwa katika katekizimu ya Kiingereza? Hebu soma katika hiyo katekizimu ya Kiingereza peji 257.
Asante Baba.
Nisomee peji 257, imani namba 982.
207 page au ukurasa wa 207 katika the Catechism of the Catholic Church.
257. 57. Aha.
132, 932 imeandikwa, there is no offense.
900 ya 980.
982. Yeah. There is no offense,
There is no offense, yani hakuna dhambi hata ikiwa kubwa namna gani
however serious, that the church cannot forgive.
ambayo kanisa Katoliki haiwezi kasamehe.
Yes, up.
There is no one, however
Ati hakuna mtu
Yeah.
guilty
ambaye ako na dhambi kubwa aje, ambaye ni mwovu namna gani,
and wicked, who may not confidently hope for forgiveness,
Nobody, nobody, nobody.
ati ambaye kanisa haliwezi likasamehe dhambi.
Yes, up.
provided his repentance is honest.
Fika tu hapo mwalimu.
Yes, up.
Yes.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba katekizimu zote mbili za kanisa Katoliki limesema ya kwamba mapadri na maaskofu wamepewa uwezo wa kusamehe dhambi yoyote duniani.
Ndiyo mwalimu.
Kwa hivyo hata walikuwa na uwezo wa kusamehe Yuda.
Amen.
Walikuwa na uwezo wa kusamehe Yuda.
Wakati Yuda alipomsaliti Mwokozi, kama angeenda kwa bishop ama angeenda kwa padri, padri angemsamehe dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Je, Biblia inakubali katika kitabu cha Luka 5 mstari wa 21?
Amen. Sawa.
Luka 5 mstari wa 21.
Ni katika Luka Mtakatifu
Tunatafuta sifa za mnyama huyu, maana tumeambiwa atanena kinyume chake aliye juu. Anasema namna gani?
15.
Luka 5:21.
Luka 5:21 imeandikwa. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema,
Hey, Baba wenyewe.
Akisema nini?
ni nani huyu
Hey, memba wenyewe.
Ni nani huyu?
asemaye maneno ya kukufuru?
Hey, hey,
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu
hey, hana makosa.
Ati Mungu peke yake ndio ako na nguvu ya kufanya nini?
pekee yake? Kusamehe dhambi.
Mungu pekee ndiye ako na nguvu ya kusamehe dhambi.
Ndiyo mwalimu.
Mwanadamu hana nguvu ya kusamehe dhambi. Padri hana nguvu ya kusamehe dhambi. Bishop hana nguvu ya kusamehe dhambi. Nguvu ya kusamehe dhambi iko kwa Mungu peke yake. Kwa hivyo mwanadamu anaposema ya kwamba atasamehe dhambi, huyo ni kukufuru, anakufuru.
Ndiyo kabisa.
Na tumeambiwa katika Danieli ya kwamba atanena maneno ya kumkufuru aliye wapi?
Aliye juu mbinguni.
Aliye juu. Kwa hiyo mwanadamu anaposema atakusamehe dhambi, ama wewe unaenda kwa padri ya kwamba jana niliiba, nilifanya nini, padri anakwambia enda sema salamu Maria mara 10, dhambi zako zitasamehewa. Wewe unaenda kwa nyumba yako, unaenda salamu Maria, ubarikiwe kuliko wanawake wote, na Yesu aliye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Forgive me Father.
Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na hata saa kufa kwetu milele na milele.
Tuombee sisi wakosefu sasa na saa kufa yetu.
Amina.
Amina.
Na salamu Maria, unajisumbua useme mara 10, ukimaliza unaamka unasema padri alisema nikisema mara 10 nimesamehewa.
Nimesamehewa.
Rudia hiyo andiko 5:21 Luka.
Luka 5:21 imeandikwa, Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu aweza asemaye maneno ya kukufuru?
Imeandikwa. Aha. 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 Ndio.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Aha. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu
Hey, only.
Peke yake.
peke yake?
Hey.
Hapa duniani hakuna mwanadamu amepewa uwezo na nguvu ya kusamehe dhambi.
Ndio
Unapojifanya una nguvu ya kusamehe dhambi, wewe umekufuru, umeenda kinyume cha Mwenyezi Mungu.
unakufuru. Ndio, ndio.
Na hivyo inatudhihirishia hauko mbali na huyu kahaba ambaye amekaa juu ya maji mengi. Jambo la pili, nisomee katika hiyo Danieli, rudi mahali tulikuwa tuendelee. Danieli 7 mstari wa 25, mahali ambapo tulikuwa.
Danieli 7:25 kuendelea, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Aha. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Aliye juu.
Hata kabla tufike kwa hiyo point, kuna point nyingine bado nataka kurudia.
Atakuwa juu, atakaa.
Rudi kwa hiyo Biblia ya Kiafrika.
Biblia ya Kiafrika
Enda ukurasa wa 9.
ukurasa wa 9
Soma paragrafu ya 2 na paragrafu ya 5 hapo mwanzo mwanzo.
paragrafu ya pili inasema, katika sinodi hiyo Baba Mtakatifu,
Inasema nini? Ehe. Katika sinodi hiyo Baba Mtakatifu, soma paragrafu ya 5.
Ni mtakatifu. Mimi mtakatifu.
paragrafu ya 5, tutatambua vema
Aha.
Hey, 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 yes, hey, very good.
zaidi umuhimu wa Biblia hii mpya tukiyazingatia maelekezo ya hayati ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo
Baba Mtakatifu.
Mbinguni.
Ehe.
wa Pili.
Kwa hivyo kuna mtu ambaye anaitwa Baba Mtakatifu kulingana na Biblia hii ya Kiafrika.
Very good. Amen.
Ndiyo,
Amen.
Ndio hiyo nilikwambia, Biblia
ndio hiyo,
Amen.
hiyo imetafsiriwa na Kanisa Katoliki.
Amen.
ndio
Tuone katika katekizimu yetu kuna mtu ametajwa kwamba ni Baba Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Enda katika hiyo katekizimu, nisomee ukurasa wa 4, imani namba 78.
katekisimu yetu yao ya kwa Katoliki ukurasa wa 4,
Ehe. Ukurasa wa 14, imani namba 78.
ukurasa wa 14 imani namba 78 inasema hivi: halifa na Mtume Petro ni nani?
Nane.
Aha.
Halifa wa Mtume Petro,
Swali limeulizwa, halifa wa Mtume Petro ni nani? Yaani ni nani anasimama mahali pa Mtume Petro?
mahali pa Petro, ndio halifa wa Mtume Petro ni Baba Mtakatifu.
Jibu, ati halifa wa Mtume Petro ni Baba Mtakatifu. Kama uko na andiko katika Biblia yenye Petro aliitwa Baba Mtakatifu, njoo ulitoe, nitakupea zawadi.
Saa hii
Amen.
Njoo, kama uko na andiko katika Biblia
Amen.
1000.
Petro aliitwa Baba Mtakatifu, wacha kubeti na Sport Pesa.
Amen. Amen. Amen.
Kuja hapa hivi utoke na shilingi 5,000.
Na mimi
Amen.
Kama
nitamuongezea 1000.
You are right.
utaongezwa 1000 itafika 6,000.
Ndio,
Kama uko na andiko katika Biblia
Amen.
ndio
Petro aliitwa Baba Mtakatifu, kujia 6,000 ziko hapa hivi.
6,000 saa hii unapatiwa.
Maana katekizimu imesema ati Petro ndio ana represent ama Baba Mtakatifu ana represent Petro.
Ndio.
Hebu tuone katika Isaia 42 mstari wa 8, Mungu anasema namna gani kuhusiana na jambo hilo?
Ina hiyo space na
Isaya
Isaia 42 mstari wa 8.
42 aya 8 imeandikwa,
Aha.
maybe wase
mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa
Aha. Ndilo jina langu, utukufu wangu.
inaenda
mwingine,
Mungu
kujaa.
Nenda mwenyewe.
anasema utukufu wake hatampa mtu
Ukienda hivyo inaenda
Ndio huyu.
mwingine.
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Wala sanamu
Yes,
si kila siku.
za watu Mungu hatazipea sifa zake.
Ndiyo mwalimu.
Mungu ameapa sifa zake hatakubali ziende kwa mwanadamu.
yes. Sawa.
Mungu anaitwa nani? Yohana 17 mstari wa 11.
Amen.
Yohana Injili 17 aya ya 11 imeandikwa, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako
Aha. Imeandikwa. Aha. Ndio. Aha. Baba Mtakatifu.
Hey.
ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Aha. Aha. Kwa hivyo Mungu ameitwa Baba Mtakatifu.
Ndiyo
Amen.
Alafu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anakuja anaanza kuitwa Baba Mtakatifu.
anajiita Baba Mtakatifu.
Thanks.
Na pia watu wanakubaliana na yeye wanaanza kumuita Baba Mtakatifu.
I thanks.
Ndiyo,
Mwanadamu hawezi akawa Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni jina la Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Ndio.
Na kwa vile katika Ufunuo 17 mstari wa 5 tuliambiwa ya kwamba katika uso wake ana jina la siri limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Baba wa makahaba na machukizo ya nchi.
Kwa hivyo amezaa watoto wengi. Yeye anapoitwa Baba Mtakatifu, watoto wake nao wanaitwaje?
Ndio. Mama.
Enda katika King James, Zaburi 111 mstari wa 9. Tuone watoto wake nao wanaitwa namna gani. Tuone katika, maana amezaa watoto wengi. Huyu mama hayuko peke yake, ako na watoto wengi sana ambao amewazaa, na tunawatambua leo kwa sifa zao, tunawatambua leo jinsi wanavyo behave, ndio tutajua hawa kweli ndio watoto wa mama kahaba na huyu ndio mama kahaba. Anasema namna gani? 111 mstari wa 9, Zaburi
Kidogo tu ninakufungulia mwalimu wangu.
ya fungua ili tupate kuweza kuendelea, maana leo tunataka kuwachambua tupate kuweza kuwaona. Maneno haya hautayasikia kule kwenu kanisani, maana niliwaambia mhubiri wa uongo hatasema yeye ni wa uongo. Tutamtambua kwa matunda yake, tutamtambua kwa mazao yake.
Ndio.
Anasimama kanisani Jumapili na Biblia, Jumatatu yeye ndio yule kwa ufisadi. Anasimama kanisani kwa na Biblia, Jumanne yeye ndiye anaonekana kwenye madanguro.
We
Huyo ni mhubiri wa uongo.
anakula mbuzi.
Anafuga kondoo ili apate kuweza kupata maziwa, apate kuweza kupata manyoya ya kondoo.
Ndio. Ndio.
Jambo lenye atakwambia tu ni toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe.
Panda mbegu.
Panda mbegu, unapopanda inamea kwa mchungaji.
Ndio.
Wewe mtoto wako anafukuzwa shule, pesa umepeleka kanisani kwa mchungaji.
Anaenda na ndege.
Mtoto wa mchungaji anaenda na ndege shule, wako ni route 11, anakanyaga chini. Hata viatu kununua ni shida, maana unalisha mchungaji. Tumepumbazwa na tumeingizwa katika hiyo box kwa sababu tumekubali kulevywa na mvinyo ambao ameshika katika kikombe. Anasemaje Zaburi 111 mstari wa 9?
Zaburi 111 aya ya 9, na nitasoma kwa kimombo.
Aha. Ndio.
He sent redemption unto his people. He has commanded his covenant forever. Holy and reverend is his name.
Holy and reverend is his name. Kwa hivyo wakati tunaposema mwanadamu akijiita Baba Mtakatifu, huyo ameenda kinyume cha Mungu.
Ndio.
Pia mwanadamu hao wakaona, oh, huyo amejiita Baba Mtakatifu.
Ndio.
Sisi hatutajiita Baba Mtakatifu, lakini tutajiitaje?
Tutajiita Reverend.
Reverend.
Ndio.
Sasa unasema tunaenda kwa Reverend.
Tunaenda kwa Reverend Mathayo.
Wewe haujuangi Reverend ni jina ya Mungu?
Ndio.
Ati tunaenda kwa Reverend sijui nani.
Reverend Mathayo.
Ujue Reverend Wafula atakange mchezo.
Ndio.
Reverend Wafula anatuanganga neno. Nani alikwambia Mungu anaitwa Wafula? Hiyo ni mchezo ambao umeingizwa katika imani. Na ndio niliwaambia kuna mambo ambayo watu wameingizwa kwa imani kwa ujanja.
Ndio.
Hiyo ni moja tu. Msomaji, turudi hapo mstari wa 25, Danieli 7.
Ndio mwalimu.
Tuone tena atafanya nini?
Danieli 7 mstari wa 25 nitaendelea.
Ndio anasemaje?
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ndio ati naye ataazimu kubadili majira na hata sheria.
Na sheria.
Kwa hivyo huyu mnyama alibadili majira na pia akabadili sheria.
Ndio.
Nataka tuone kama ni ukweli alibadili majira na akabadili sheria, ili tutakapoona ni kweli tujue mambo yaliharibikia wapi. Jambo la kwanza ningependa kukuuliza wewe unayenitazama na wewe unayenisikia, hebu jiulize wewe mwenyewe tu jinsi mahali ambapo uko. Je, Mungu wakati alipoumba mbingu na nchi aliumba namna gani? Nisomee katika Mwanzo 1 mstari wa 5. Aliumbaje?
Katika Mwanzo 1 aya ya 5 imeandikwa,
Mstari wa 5 imeandikwa,
Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana
na giza akaita usiku.
na giza akaita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hivyo tunapata thibitisho ya kwamba kumbe siku inaanza jioni na inaisha Jioni.
Jioni.
Ukisoma pia katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 32. Hebu nisomee tuone.
23 aya 32, Mambo ya Walawi imeandikwa.
Imeandikwa.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtaitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu, jioni hata jioni,
Ndio. Aha. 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 Ati tangu jioni hata jioni. Kwa hivyo siku inaanza jioni na inaisha jioni.
hata jioni.